You know, tarehe 14 ya mwezi huu wa pili mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya wapendanao. Watu wengi sana, hasa hasa wale ambao wako ndani ya mauba yao, waliitumia siku hiyo kupeleka zawadi kwa wapenzi wao, lakini wale watu ambao wako single siku hiyo walibaki ndani na kujikunyata kama mtoto ambaye amekosa baba pamoja na mama na mtu yoyote yule wa karibu. So walibaki ndani kwao, wao pamoja na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Pengine wengine walikuwa wanaangalia movie, wengine walikuwa wanaangalia vitu kadha wa kadha, right? Sasa tarehe hiyo hiyo 14 ya mwezi wa pili, as you know, Harmonize right now yuko single baada ya kuachana Kajala. Aliitumia siku hiyo kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la I Am Single Again. Sasa ngoma hiyo ESMA PLATNUMZ ambaye ni dada yake na DIAMOND PLATNUMZ alijirekodi akiwa kwenye gari akiimba ngoma hiyo kwa hisia kweli kweli, kwa sababu naye pia yuko single baada ya kuachana na mahusiano kadha wa kadha yaliyopita. Sasa hivi yuko single. So swala hilo likawashangaza watu wengi sana, imekuwaje tena dada yake na DIAMOND PLATNUMZ ambaye inadaiwa kuwa adui yake na Harmonize, I mean hawapatani right now na Harmonize, dada yake amejirekodi akiwa na vibe na ngoma hiyo ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Single Again. Ikazua maswali mengi sana. Baada ya kujirekodi, huwezi amini Harmonize amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijaona akipost any challenge ya mtu yoyote yule kwenye ukurasa wake wa Instagram, ila kwa mara ya kwanza amepost hii ya ESMA PLATNUMZ kisha kuandika "Do people look better when they are single?" Akamtag ESMA PLATNUMZ kwamba watu wanaonekana wazuri sana pale ambapo wanakuwa single. Akamtag ESMA PLATNUMZ. Jaribu kuangalia maoni ya watu, watu wamestaajabu kweli kweli. Sema kimeumana, wacha niendelee kuwa msikilizaji, huna kinyongo Makonde. Wanamkubali sana, sema tu hawawezi kusema, watakosa ugali. Kila mtu ameongea la kwake baada ya Harmonize pamoja na ESMA kufanya hivyo, lakini mimi nimependa sana jambo hili. Muziki sio uadui, right? Napenda sana nikiona vitu kama hivi. Maoni yako kwako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.